Na mtazamaji, na moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa baadhi ya viongozi wa jamii ya Mulembe wametoa kauli moja ya kuungana na kuwezesha jamii hiyo kupata maendeleo kutoka kwa serikali. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya, katibu wa UDA Cleophas Malala na mwenyekiti wa bodi ya maji Rashid Echesa wamesema kuwa kuja kwao pamoja kunalenga kuhakikisha jamii ya Mulembe inatambulika kwenye serikali na pia utekelezwaji wa maendeleo.
Kama Mulembe tuko wapi? Watoto wetu wamesoma, wazee wameuza mashamba, watu wako na madigrii wamerudi nyumbani, tunaangaliana namna hii, hakuna kazi. Nafasi yetu iko wapi? Ikikuja kwa masuala ya siasa, msemaji wa Waluhya ni nani? Nani ako kwa ile meza ambaye anaangalia masuala ya Mluhya? Haya ndio mambo ambayo tumekuja hapa tuulizane.
Malala akisema kuwa sharti viongozi walioko mamlakani waweze kuwajibikia majukumu yao afisini.
Respect our leaders. Hata Musalia Mudavadi yeye ni kiongozi wetu, Wetangula ni kiongozi wetu, Oparanya ni kiongozi wetu, but tuongee maneno ambayo itafanya maendeleo ikuje hapa Western Region.
Wakati huo huo, Malala amesema kuwa kwa sasa hamna upinzani nchini baada ya rais kuteua baadhi ya viongozi wa chama cha ODM kushirikiana kwenye serikali ya Kenya Kwanza na kutaka chama hicho kutowahadaa Wakenya kuwa wao ni wapinzani wa serikali.
Ndio waendelee kukuwa relevant, wanasema ati wanapeana condition, ati condition number one, ati kwamba kabla tuende kwa mazungumzo, ati compensation ya wale wote ambao waliaga wakati wa maandamano tulipe. So wanatumia hiyo nafasi kuendelea kukua kubargain for more seats.
Naye Rashid Echesa akitaka ahadi ya asilimia 30 ya nafasi za jamii ya Mulembe kutekelezwa kwa vitendo, si kwa maneno matupu.
Kwa hivyo watoto wetu, sisi tumekuja hapa kwa huu mjadala tulete watu wetu pamoja, so that tukienda kuketi kwa ile meza, ile meza isiketiwe na matapeli.
Hata hivyo, mkutano huo haukuhudhuriwa na viongozi wakuu kama ilivyokuwa imetarajiwa, kwani hakuna wabunge, maseneta, wawakilishi wa kike na magavana ambao waliweza kuhudhuria mkutano huo, huku naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula akipuuzilia mbali vuguvugu hilo na kulitaja kuwa la watu wawili ambao ni wa kujitakia.
Cabinet Secretary Wycliffe Musalia Mudavadi, Speaker of the National Assembly Moses Masika Wetangula, and the current nominee for cooperative slot Wycliffe Oparanya. Those are our current leaders in government. We are standing by those leaders, and it has been displayed today. Natembeya has no political spine whatever.
Savula amesema kuwa wana mpango wa kuwaleta viongozi wote wa jamii ya Mulembe kutoka mashinani hadi ngazi ya juu pamoja na kujadili masuala ambayo ni ya kuendeleza jamii hii.
Meeting should be ignored. The meeting at Golf should be ignored as a flopped meeting because the representative of the people are the elected MPs, elected senators, elected governors. A meeting convened by one governor and a secretary general cannot address the issues bedeviling the Luhya community. We'll count it as a non-starter and we'll treat them as political outcast.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.